Allah, nimeamka salama siku ya leo ya Jumatano. Tuko tumejamilika tena hapa katika sehemu yetu ya maongezi, na nyinyi vijana wetu mpo, mmekuja kututafuta ili mpate nini cha kuzungumza. Kwa hiyo katika hilo tumshukuru wote Allah kwa kutujalia pumzi bado.
Pengine mzee Mtitu, tuanze na hili ambalo watu kuongea Meja, kadi ya wanachama. Washabiki wengi wa Simba Sport Club inasemekana hamna kadi ya wanachama.
Meja siwezi kumzungumzia sana kwa sababu Meja Simba ina utaratibu wake wa kupata kadi, tofauti na kule alikokwenda. Unaweza kwenda pale Mwembe Yanga ama unaweza kwenda Karume ukapewa kadi. Simba tena hapo hakuna katibu wa tawi wala hakuna mwenyekiti wa tawi, unapewa tu kadi.
Unapewa tu
Lakini Simba ina utaratibu wake. Utaratibu wa Simba, kwanza uchukue fomu ama kwanza ujiunge na tawi. Kwenye tawi huko kuna fomu ya wanachama wa tawi. Kwa mfano mimi tawi langu ni Ngome Kongwe Tabata. Kabla ya kuja Tabata kuanzisha tawi nilikuwa Serengeti Vingunguti. Nilichukua fomu nikajaza fomu ambayo nimeinunua 2000 ya tawi.
fomu
Baada ya kujaza fomu ile nikakubaliwa kuwa mwanachama wa tawi la Simba Sports Club la Serengeti. Nilipochukua ile fomu tawi sasa, wakati nataka kadi ya klabu ya Simba, ndio ilionipa utaratibu wa kwenda kuchukua kadi.
kadi.
Wao ndio walikuwa wadhamini wangu wakuu kufuatilia kadi, sio mimi. Sasa Meja alikuwa anafuatilia mwenyewe apate kadi. Ndio umewekwa mfumo huu wa CRDB Bank, NMB Bank. Kwanza ukawe shabiki huko, halafu baadaye sasa utaratibu, manake utachukua wewe, unaweza kwenda benki tu ukamwambia mimi nataka kuwa shabiki wa Simba, unapewa. Sasa huyu hapa Meja itakuwa amepewa pengine labda hata sio Yanga.
Amepewa pengine
Pengine sio Yanga kwa sababu pale alipo anayo kadi ya shabiki wa Simba, pale
Meja tuoneshe kadi. Atuoneshe
alipo anayo kadi ya shabiki wa Simba.
Samiama
Sijui mnanielewa. Hapo alipo Meja anayo kadi ya shabiki wa Simba. Ina maana ameichukua wapi? Benki.
benki.
Sawa. Baadaye akasema kwamba huku na sipati kadi kwa wepesi kwa sababu alikuwa hataki kufuata utaratibu na vigezo vikamilike. Akarudi Yanga moja kwa moja akaenda akapewa kadi, alafu ndo anakuwa shabiki.
Pengine mzee Mtitu, jana ambacho mmekifanya Simba Sport Club, mmerejea kwenye uongozi wa ligi NBC Premier League, na pia vile vile mara baada ya mchezo kutamatika, Ladack Chasambi mkageuza kibao mkamchangia wenyewe. Sasa
Kwanza ile ni ofa. Mimi mpaka leo bado nasema tunapata ofa tu ya kuendelea kuwa kileleni. Lengo la Simba Sports Club kwa msimu huu, lolote litakalotokea, ahlan wa sahala.
lolote litatokea,
Ahlan wa sahala.
kwa maana majenga Nafasi yetu si ya nne waambie.
Yani ndio. Wala sisi sio nafasi yetu ile, isipokuwa kwa sababu hawa waliokuwa wamejitengea nafasi bado wanahangaika na kupiga nini calculator.
wanakakleta kumbe bado anazo,
Kwa hiyo sisi tuna take advantage, tunachukua zile nafasi kila wakati. Sawa. Halafu ukija kwa swala la kumchangia Chasambi, labda niwakumbushe hata hao Yanga utaratibu wa kuchangia mchezaji pale wameiga kutoka kwa Simba.
kumbe amekopi na kupesti,
Na nitakupa lini wameiga kutoka kwa Simba. Ya vijana wakimaliza mechi pale wanachangiwa, na sio kwa mtu mmoja, wanachangiwa kwa wachezaji wote, wanachama, mashabiki
anaosha fedha
wanarusha pesa. Sawa. Halafu pia mtu wa kwanza kuchangia sisi ni Manuel Okwi baada ya kumfunga kwa jina tunamuita Batezi
Ali Mustafa.
Ali Mustafa, kumfunga goli la mbali kabisa la kuchopa. Okwi alipotoka pale akachukua mzigo, akachangiwa fedha nyingi sana, na wengine wakawa wanamuita kwenye ofisi zao, wengine wanataka namba yake ya simu, wanamtilia mzigo tu.
akachangiwa
Kwa hiyo hivi vitu kwa Simba ni vitu vya kawaida, isipokuwa sasa wenzetu wakilifanya si kila kitu bana. Katika mpira nchi hii kila kitu aanze Simba,
kila kitu aanze.
kila kitu aanze Simba, alafu wengine ndo nimekwambia kila kitu aanze Simba, alafu wengine ndo wanafuata.
So ya
Tumeanza sisi matamasha, tumeanza sisi kuvaa jezi, tumeanza sisi kuleta gari, yes, basi la timu la klabu tumeanza sisi.
Gari basi la timu.
Tumeanza sisi kujenga jengo. Wewe sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani vitu vyote lazima anzishe nani? Na sisi ndo tumeanza mchakato wa mabadiliko ambao mpaka sasa hivi na wao wakauiga, lakini bado sote tunasuasua.
Ila wenyewe wanasema wana ofisi, ila nyie hamna ofisi, mna jengo la mzabuni tu.
Ofisi ya nani sasa?
Wenyewe wana ofisi, nyie hamna.
Ofisi ya nani?
Ofisi ya klabu
Ya upande wa pili, ofisi ya klabu.
Ofisi hiyo klabu, ofisi ya nani?
Ofisi yao, ofisi ya klabu.
Ya rais au nani?
Makao makuu ya klabu.
Makao makuu kila mtu anayo. Unajua sisi tuko mjini, unayo habari hiyo?
Nayo.
Sisi tuko tauni. Pale tauni frame moja milioni 2 mpaka 3. Frame moja. Na wale wanakatiana vizimba mle kinauzwa milioni 1 laki 5 vizimba. Sasa ikiwa biashara kama hiyo, nenda ahali, nenda wapi, mpaka hoteli zipo. Mpaka zipo kwenye ile klabu.
Hoteli zipo.
Sasa ofisi hawana?
Nayo.
Wanayo eh? Sasa nitafutie ofisi ya Yanga, engineer ofisi yake ipo pale Jangwani.
Ipo pale jamani.
ipo
Subutu lini kaka kwenda kufanya kazi?
Ipo. Si anafanya kazi Morocco
Ofisi yake iko hapa. Hapa.
Salamanda Tower.
Na yeye. Sawa. Wapi mnaita?
Salamanda Tower
Saramanda. Ndio kwenye ofisi yake. Hata wakati ule alipochukua ubingwa, kombe lilipelekwa wapi?
kule wamehama mzee Mtitu.
Lilipelekwa wapi? La msimu uliopita.
Salamanda
Kwa nini lilipelekwa Salamanda? Kuna klabu ya Yanga pale?
wametengeneza sasa hivi,
Kwani klabu ya Yanga imejengwa sasa hivi?
na miaka 90.
Ina miaka?
90.
Hey. Sasa inakuwaje wewe miaka miwili mitatu kombe upeleke Salamanda?
ila sasa hivi mzee Mtitu makombe yote yapo pale Jangwani
Makombe kuwepo, hata sisi makombe yapo kule, yapo hapa. Mimi nasema ofisi, wewe simeuliza ofisi. Sasa zipo pale.
Mzee Mtitu alichokifanya jana Elia Mpanzu, watu wengi sana walikuwa wanamsema anacheza mechi nyingi, nguvu kubwa, lakini hajascore. Jana kascore na amefikisha goli 2 sasa.
Bado kwa Chasambi kwanza. Tumalize kwa Chasambi.
Kwa Chasambi tayari mshamchangia
Mwenyekiti, naomba unipe za upendeleo. Mbili nyingine au tatu. Chasambi niliwahi kuzungumza nikasema kwamba vitu vinavyofanyika wakati mwingine na hawa jamaa zetu ni vya hovyo. Kwa mfano kitu alichokifanya Haji Manara, kama mimi ningekuwa Chasambi au babake Chasambi, pale kuna hela
baada ya kuprint jezi
kuuza jezi.
kuprinti jezi ya jina la mtoto wangu ambayo ina klabu nyingine ya mdhamini mwingine, alafu unaniandika mimi pale, pana hela, kwa sababu tayari umenidhalilisha kwa mwajiri wangu, tayari umedhalilisha mimi utu wangu kwamba mimi nina tamaa labda ya huku na huku.
Si utani ule, lakini
Utani ule sio wa kutengenezeana jezi, sio huo utani kama ule aliotengeneza Alikamwe, katengeneza keki kaenda naye Samuro pale juzi, keki imerudi, au angeweka supu wakala kama kawaida yao, lakini sio kuniandikia jezi ya jina langu alafu unasema kwamba Chasambi Bugatti.
na ameuza sana ile jezi.
Ndio hiyo sasa. Mimi pale ningepata hela kwa sababu umetangaza biashara ya kwako kupitia jina langu, mimi hela ipo. Kijana kama ana watu wanamsimamia, awaambie wakasimamie lile jambo.
Ni klabu kubwa bana.
Lile sio swala la klabu kubwa, lile swala la mtu binafsi. Nashauri kwa mtu binafsi. Hey, hela ipo. Alafu tuje kwa Mpanzu. Elia Mpanzu kisa nini? Kisa Kibisawala.
Kiba Sawala.
Unajua tena anafanana fanana wakiwepo pamoja na Chasambi, hata uchezaji wao wanafanana. Wanaweza wakakuvuruga sana. Sawa eh? Simba pale wamelamba dume.
Kwa Elia Mpanzu.
Inaweza kuwa kama tulivyokuwa na Miquissone wakati ule, isipokuwa Elia Mpanzu awe kidogo mtulivu katika mashuti.
Atakuwa kama Luis Jose Miquissone.
Yani awe kidogo mtulivu kwenye mashuti, kwa sababu jana alikosa goli ambalo lilikuwa la kwake kabisa, la pili kwake na la nne. Kwa hiyo akiweka utulivu kidogo, kutokuwa na haraka, ni mchezaji bora sana.
Mzee Mtitu, maliza na chochote, maliza na chochote kutoka klabu ya Simba.
Naam, chochote kuwaomba wanachama, mashabiki wawe watulivu, wasichukue sana mazongezonge haya yanayotolewa kwa Young Africa Kwamba likitokea jambo kwetu basi wote wale wakilitwiti tu wao wote wanahamaki. Baada ya siku mbili wote wanarudi tena, inakuwa kama bendera ufuata upepo. Mashabiki wanachama watulie, wawasikilize coach, wasikilize wachezaji wenyewe, wasikilize viongozi, watulie, wasiwe na papara.
Baka shukrani.
Karibuni sana.